Natumaini kwamba huwa unasikiliza redio ya taifa, na kama usikilizi basi ulishawahi kusikia ile midundo ambayo huwa inapigwa kabla ya taarifa ya habari kuanza. So leo mimi nimekuja na story ambayo inahusu ile midundo ambayo huwa inapigwa kwenye redio ya taifa, namaanisha TBC au zamani ilikuwa inaitwa Radio Tanzania, kabla ya taarifa ya habari kuanza. Ile midundo bwana ni ngoma 17 ambazo zilikuwa zinapigwa na mzee ambaye alikuwa anaitwa Mzee Morris Nyunyusa, ambaye alikuwa ni mlemavu wa macho. Alikuwa ni mlemavu wa macho, lakini alikuwa anapiga zile ngoma 17, na hizi ngoma zilimpatia umaarufu sana ndani na nje ya nchi. Alipata umaarufu mkubwa kutokana na upigaji wa zile ngoma ndani na nje ya nchi. Kati ya vitu vikubwa ambavyo alishawahi kupata kutokana na ule upigaji wa ngoma, aliwahi kupata ziara ambayo aliipata nchini Japani. Alipata nafasi ya kwenda kuonyesha uwezo wake kwenye tamasha moja maarufu sana nchini Japani, na huku alifanya vitu vikubwa sana na akawa kivutio kikubwa sana. Na baada ya kurudi hapo, watu wengi sana kutoka mataifa ya nje walikuwa wakija, walikuwa wanatamani wamwangalie kwa sababu alikuwa tayari ni kama kivutio baada ya kuonyesha umaarufu wake kule nje. Lakini pia baada ya kufanya ile performance nchini Japani, msanii maarufu kwa wakati huo ambaye alikuwa anajulikana kama Mbaraka Mwinshehe pia alitunga wimbo kumuhusu huyu mzee na alimsifia kuhusiana na umaridadi wake ambao ameuonyesha kwenye tamasha la nchini Japani. So huyu ni mzee ambaye ilikuwa ni tunu ya taifa, na kwa wakati huo walimwenzi sana. Ilifikia wakati picha zake zilisambaa na zikawa mpaka kwenye hizi stamp za posta. Kwa wale ambao wanatumia posta nadhani wananipata. So picha zake zilikuwa kwenye stamp za posta. Lakini kwa vijana wa sasa hivi kidogo wamemsahau, akumbukwi sana, sijaona sehemu yoyote ambayo amewekwa. Lakini huyu ni mtu muhimu sana kwa taifa kwa sababu alikuwa ni kati ya watu ambao walikuwa wanalitambulisha taifa kama taifa la Tanzania, kwamba lipo taifa linaitwa Tanzania kutokana na upigaji wa hizi ngoma. Ikumbukwe kwamba huyu jamaa alikuwa ni kipofu. Alikuwa ni kipofu, lakini alikuwa anapiga ngoma zaidi ya 17. Yaani ngoma zaidi ya 17 anapiga kwa wakati mmoja, alafu ni kipofu. Na we mwenyewe unaweza ukafikiria kwamba sikilize zile ngoma za TBC kabla ya taarifa ya habari, alafu unaambiwa kwamba aliyekuwa anapiga